Matungu inaendelea kuuguza maumivu baada ya kula maharagwe yaliyonunuliwa kutoka kwa jirani na yanayoaminika kutiwa sumu. Mike Kagongo anatuarifu mengi.
Ni katika boma la mzee Shaban Ramadhan ambapo mkewe, wanawe watano na yeye mwenyewe wanaendelea kuuguza maumivu baada ya kula maharagwe yanayoaminika kutiwa sumu. Kulingana na mkewe, hakujua kwamba hatua yake ya kumtaka kumsaidia mama mmoja kupata pesa kwa kununua maharagwe aliyomuuzia ingemdhuru na familia yake.
Tulikuwa tu, mama alikuja akaniambia ako na shida ninunueko maharagwe, na nikampea pesa ya maharagwe na nikapatia mume wangu akaanza kuokota hiyo maharagwe. Alipomaliza mtoto wangu Dorcas akafanya nini, akaanza kupika. Sasa alipopika watoto wakaanza kukula. Sasa kijana akaanza kulia tumbo, yeye ndiye alitangulia, akaanza kulia tumbo. Aya, huyo tena msichana mwenye alipika huyo tena akaanza kulia tumbo, inamuuma na anataka kutapika.
Maharagwe ilikuja peke yake na mchele wakanunua kwa duka, lakini mchele wenye walinunua wakila bila maharagwe, hakuna chochote ambacho kimetendeka kwao.
Baada ya familia ya mzee Ramadhan kupika maharagwe hayo, waliachwa na maumivu ya tumbo, huku wengine wakitapika na kuendesha.
Sasa venye ilifika jioni, wakapika ugali na samaki. Mimi nikasema sifeel kula, lakini nafeel tu kutapika na nafeel kuenda choo. Pia baba akasema pia afeel kukula na nafeel tu kutapika, na kumbe huko juu brother yangu alikuwa ameshindwa kabisa.
Wanadai huenda uhasama ambao umekuwepo kati yao na jirani ulisababisha hatua ya jirani mwingine kutumika kutaka kuangamiza.
Sielewi ni kama mtu alitumia huyo mama mwenye maharagwe huyo juu hata huyo mama ile bei aliyeuzia maharagwe haistahili kuuzika hivyo. Niliposikia aliuzia maharagwe ilikuwa 100, shilingi 100, ambapo maharagwe sio 100 saa hii ni 200.
Tuna jomba wangu mwingine hapo chini ambaye bibi yake alikosoa mtoto wangu ati anatembea na yeye, na hapo chini ule mtu mwenye alikosoa mtoto wangu bibi yake ana urafiki sana na mwenye alinusia maharagwe, ana urafiki sana mwenye alinusia maharagwe. Sasa nahofia katika ile itikadi ya huyo mama kukuwa na mimi hali namna hiyo, nahofia ya kwamba huenda akashirikiana na yeye akampatia hiyo maharagwe.
Wanataka kisa hiki kuchunguzwa baada ya kufika hospitalini na kuelezwa walikula chakula kilichotiwa sumu.
Kuna kijana alikuja kwangu kuniulizia kama mtu anaweza patikana kwa kununua maharagwe. Nikamwambia mimi sina pesa, leta hiyo maharagwe utapata mtu. Nilipoleta maharagwe, huyo mama akanipatia pesa, mimi nikarudi nyumbani. Sasa leo asubuhi mamangu mkwe amekuja kuniuliza maharagwe ulipeana, uliuzia kwa Namwasi na hiyo maharagwe wamesema imeleta shida. Nikamwambia mama, wacha niende nilete mwenye alileta hiyo maharagwe.
Kutoka kaunti ya Kakamega nikiarifia TV47, mie ni Mike Kaguongo.
Asante sana mwanahabari wetu Mike Kagongo kwa